Na watu wanasintofahamu kwamba hali ya Rachel iko vipi na kwa nini kumekuwa na marafiki au watu wa Rachel wa karibu ambao hawazungumzi chochote, hawasemi chochote, ni kama vile akijatokea kitu. Sasa sisi wengine tunapata wasiwasi tunapokuwa tunaongea na wengine wamekaa kimya, tukawa tunaongea vitu ambavyo sio sahihi na watu wana information. Kwa hiyo nilimwambia hicho kitu. Sasa ndugu zangu, kwa kifupi majibu yake niliyoyapata kutoka kwake ni kwamba cha kwanza, Rachel mpaka muda huu tunavyoongea hajapatikana na hakuna yoyote mwenye taarifa. Sio tu hivyo, familia, watu tofauti kutoka kwenye familia ya Rachel. Nikisema familia namaanisha ukoo. Sasa maana yake marafiki, ndugu, jamaa wamekuwa wanawapigia simu hawa rafiki zake wa karibu kutaka kujua mambo yamefikia wapi na kama Rachel amepatikana au hajapatikana. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, Rachel amepotea kweli, hatupo naye, namaanisha kwa kupotea amepotea kweli, haieleweki yuko wapi, hakuna hata mmoja, mpaka watu wake wa karibu, nikimaanisha mtoto, mume na vitu kama hivyo, wote hawajui Rachel yuko wapi. Ndugu wa karibu wote, familia, kila mmoja hajui Rachel yuko wapi. Sasa ndugu zangu, swali la pili nililomuuliza ni hilo kwamba mbona hakuna concern. Sasa hiyo nayo kanijibu vile vile, anasema kwamba sio tu hawa wa mitandaoni, mpaka ndugu zake Rachel wa karibu, hakuna yoyote anayetaka kujihusisha na kumposti Rachel hata kama amepotea, wao wanaogopa. Hiyo ndio kauli aliyoitumia ndugu zangu. Wengi wanaogopa, hata hao marafiki zake sijui na nini, wanaogopa kumposti Rachel. Hiyo ndio taarifa aliyoniambia, sio kwamba hajapotea. Kweli amepotea, wanajua amepotea, lakini wanaogopa kumposti. Sasa mimi kiukweli, ndugu zangu, nilivyosikia hivyo nilisikitika sana, kwa sababu tunamjua Rachel kwa kuwa kinyume cha huo uoga ambao watu wanaogopa kumtendea yeye. Nadhani yeye amefahamika kwa kuto kuogopa hujuma, ukiukaji wa haki na kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, imenisikitisha kidogo, lakini hiyo ndo taarifa niliyopewa ndugu zangu. Sasa mbali na hapo ndugu zangu, kuna taarifa tulizonazo ambazo sio rasmi. Hizo nadhani kama muda na wakati utafika, watu ambao wanazo kwa kina watazipresent kwa jinsi zitakavyokuwa presented, lakini hizo ambazo sizo rasmi ndugu zangu, kwa sasa hivi hatuwezi kuzipa nafasi sana. Lakini ndugu zangu, taarifa ambazo sizo rasmi nazo tumezisikia tofauti tofauti. Kwa hiyo hali ipo kama hivyo ndugu zangu. Njiwa na Mwewe hapa tunaongea mitandaoni kama vile tunaongea mimi na wewe.